Wananchi wa vijiji vinne vya wilaya ya Chemba na Kondoa mkoani Dodoma wameanza kunufaika na mradi wa maji wa Ntomoko, mradi ambao ulikwama kukamilika kwa zaidi ya miaka 40. Mradi huo ulioasisiwa na rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Nyerere hatimaye umeanza kuleta matumaini baada ya serikali kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 2 za utekelezaji wa mradi huo. Fuatana na ripoti yake Victoria Patrick.
Ilikuwa ni kama ndoto kwa wananchi wa vijiji vya Kinkima, Mtakuja, Kilele cha Ng'ombe na Makirinya vilivyoko wilayani Chemba na Kondoa, wakishuhudia upatikanaji wa maji safi na salama baada ya mateso ya muda mrefu kusaka maji mbali na makazi yao. Wananchi hawa sasa wameutoa mzigo wa kupoteza muda wa kujiletea maendeleo kwa kutafuta maji masafa marefu.
Mwanzo tulikuwa tunaenda kuchotea busi mpaka hadi kwa Delo Makirinya, ndo tulikokuwa tunachotea maji.
Wananchi kwa ujumla watanufaika na mradi huu. Tunaishukuru sana serikali.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Mpango Zuhura Juma na mtendaji wa kijiji cha Kinkima Shafii Mungu wanasema kero ya maji katika vijiji hivyo itakuwa ni historia.
Kijiji cha Mapango imebaki ni historia. Tunanufaika sana kwa maji. Yaani katika kijiji cha Mapango sasa hivi hatuwezi tukaongelea shida ya maji tena.
Kipindi kilichopita hapakuwa na maji kabisa hapa. Tunapata maji kwa Delo au Churuku ni zaidi ya kilomita 10. Lakini kwa sasa baada ya mradi huu kukamilika, tuna matarajio ya kupata maji safi.
Kaimu meneja wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, Mhandisi Robert Mganga amewahakikishia wananchi hawa uhakika wa maji wakati mradi huu ukiwa katika kipindi cha matazamio.
Tunawahakikishia wananchi kwamba maji watayapata kwa kipindi chote hichi, kwa sababu majaribio yameanza wiki hii. Kwa hiyo tutaendelea kwa kipindi hiki cha mwezi mzima huu kufanya majaribio, wakati huu tukifanya utaratibu wa namna bora ya kuendesha mradi huu.
Wakati miradi mingine ya maji ikiendelea kutekelezwa katika wilaya ya Chemba na Kondoa mkoani Dodoma, viongozi wa Wizara ya Maji wamefika katika miradi hiyo kufuatilia tathmini ya utekelezaji wake. Mimi ni Victoria Patrick.